Bwana Yesu kwa ajili ya kibali na nafasi hii ambayo umetujalia kuwepo mahali hapa GOMBO MARAN ATHA CHURCH katika huduma hii. Tunamtukuza Mungu katika habari ya mafundisho haya ambayo anatufundisha kila itopo leo na kibali hiki. Siku ya leo tutaenda kujifunza katika habari au somo letu akawa na kichwa kinachosema chukua hatua. Tukamwombe Mungu. Baba, katika jina na kwa damu yako Yesu Kristo tunakushukuru. Tunasema asante kwa neema yako na baraka zako katika maisha ya mwanadamu. Asante kwa kibali katika habari ya msikilizaji anayetusikiliza au mtazamaji anayetazama GOMBO MARANATHA Media. Mungu, tunakutukuza na kuliinua jina lako. Heshima na uweza na nguvu na utukufu vyote ni vya kwako Bwana Yesu. Mungu, tunaomba kamfundishe na kumwelekeza yale ambayo hayafahamu yakafahamu, yale aliyosahau. Mungu, kwa njia ya Roho Mtakatifu wako, maana kwa njia ya Roho Mtakatifu utatufundisha na kutukumbusha. Mungu katufundishe na kutukumbusha kwa mamlaka na kwa damu yako Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kujifunza katika habari ya somo linalosema chukua hatua. Kuchukua hatua ni ile hali ya kukiendea kitu ambacho unapaswa ukiendee. Kuchukua hatua ni kukiendea au kukifuata kitu ambacho unapaswa ukifuate au kiendee. Au tunaweza tukasema kwamba ni kufanyia kazi maamuzi yako. Wakati fulani kuna kitu ambacho umeamua juu ya jambo fulani, aidha juu ya elimu, juu ya kazi, biashara na kadhalika. Pale unapoamua ufanyie kazi, utendee kazi hilo jambo, tunasema kwamba umechukua hatua. Na kuna umuhimu mkubwa sana wa kuchukua hatua juu ya mambo ambayo tunapaswa tuyachukulie hatua. Wakati fulani Mungu anaweza akatupa hata maono au mafunuo juu ya huduma, juu ya kazi, juu ya biashara. Wakati fulani hata mawazo, tukapata mawazo kwamba biashara fulani ni nzuri. Ukakaa ukamwomba Mungu akakuonyesha kabisa, fanya 1, 2, 3 juu ya biashara yako, au boresha biashara yako, ongeza kitu fulani katika biashara yako. Hapo ukifanyia kazi hayo mawazo, hapo tunasema kwamba umechukua nini? Umechukua hatua. Na kuna faida kubwa sana pale ambapo unachukua hatua tena kwa kitu ambacho ni sahihi. Wakati fulani watu wanaogopa kwamba nikichukua hatua juu ya jambo hili naweza kupata hasara, lakini kama limetoka kwa Mungu, hakika kwa Mungu hakuna hasara. Japokuwa linaweza likawa na changamoto kadhaa, lakini mwisho wa siku utaona faida yake. Lakini tambua kwamba pale ambapo usipochukua hatua juu ya jambo lolote lile ambalo Mungu amekuonyesha au jambo unapaswa ulifanye, utabaki hapo hapo ulipo. Tusipochukua hatua, tutabaki hapo hapo tulipo katika nyanja zote. Kama ni mwanafunzi, kama uko kwenye huduma fulani ndani ya kanisa, kama mchungaji, mwalimu, kama ni baba ndani ya familia, mama, kazini kwako, kwenye biashara yako, usipochukua hatua juu ya kitu ambacho unapaswa ukichukulia hatua au ukifanyie maamuzi, ukitendee kazi ile maamuzi, kama ni biashara basi itabaki hapo hapo ilipo. Kama ni ndoa basi itabaki hapo hapo ilipo. Kama ni huduma itabaki hapo ilipo, hapo hapo ilipo. Lakini pale tunapofanyia kazi yale maamuzi ambayo tunapaswa tuyatendee kazi, hakika hapo ndipo kuna hatua kubwa sana, kuna kusonga mbele, na ndipo hapo tunaona kwamba mafanikio ya watu wengi yanatokea. Kwa sababu wakati fulani Mungu anaweza akasema nasi juu ya jambo fulani, tukaona jambo kweli nilifanyie kazi, mbona itachukua muda mrefu? Hapana, chukua hatua, fanya kazi. Na ushauri wangu ni kwamba kabla ya kuchukua hatua, piga magoti, muombe Mungu. Na kabla ya kufanya jambo lolote, hata kabla ya kupata mawazo, ingia kwenye maombi, muombe Mungu. Mungu anapokupa ile amani ndani yako kwamba mwanangu, ili jambo lifanyie kazi, usisite, usiogope kulitendea kazi.
Kwa maana pale unapolitendea kazi ndipo penye mafanikio yako, au ndipo kwenye kuendelea kwako. Tukaangalia kitabu cha Mambo Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili ile sura ya 7, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 6. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza hadi 6. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Elisha akasema, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tuliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambia, tazama, mfalme wa Israeli ameajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Ukiangalia mstari wa 7, kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Elisha anatoa neno kwamba kesho panapo wasaa kama huu chakula kitakuwepo mjini. Lakini tunaona kwamba kulikuwa kuna watu ambao ni wakoma, wakajiuliza kwamba tunafanya nini hapa, mbona tunakufa hapa tulipo? Tukienda mjini tutakufa huko. Twendee jeshi la Washami. Washami hao tukikaa hapa tutakufa, tukienda mjini tutakufa. Tuwaende hao wenye chakula, wakituhifadhi hai sawa, wakitua sawa, kwa maana hata tukikaa hapa tutakufa. Walifanya maamuzi magumu, lakini maamuzi ambayo yalitoka kwa Mungu. Hawa watu walifanyia kazi neno la Mungu. Kumbuke Mungu alisema na Elisha kwamba kesho kutakuwa na chakula mahali hapa mjini. Kwa Mungu alitimiza ile neno kupitia wakoma. Kwa wakati fulani Mungu, kuna maamuzi Mungu amefanya juu ya jamii yako. Anasubiri wewe na mimi tuchukue hatua ili jamii ifaidike na sisi. Yale maneno, kwa sababu ili neno Mungu hakusema na wakoma, alisema na Elisha kwamba kesho chakula kipo. Sasa ni nani atakayelifanyia kazi? Ni watu wenye ukoma wale. Kwa wakati fulani tunasababisha hata familia zetu zinashindwa kufika pale ambapo Mungu amekusudia, kwa sababu tumeogopa kuchukua maamuzi ya kimungu katika maisha yetu. Tumeogopa. Wakati fulani hata watu wanaogopa hata kuokoka. Wanaokuwa na hofu kwamba nikiokoka itakuwaje. Wakati fulani watu wanaogopa kufanya shughuli fulani kwamba itakuwaje, nitaanzaje? Ikiwa ni Mungu amesema na wewe anza. Naamini kabisa wazo la Mungu. Maandiko yanasema katika ile Isaya sura ya 55 mstari wa 8 na kuendelea. Sasa mawazo yangu si kama, tuende tukasome ile Isaya 55. Isaya 55 ule mstari, Isaya 55, Isaya 55 mstari wa 8 na 10. Sasa maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu sio njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu ziko juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apande mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale nililolituma. Neno la Mungu liko na ujumbe. Mungu anapoachia neno huwa liko na ujumbe. Neno la Mungu likishuka linaenda kutimiza matakwa ya Mungu. Neno la Mungu lishuka kwa Elisha kwamba kesho chakula kipo. Wenye ukoma wakaenda kufanyia kazi kwamba tuende Washami. Mungu akaingiza ile mawazo kwa wakoma. Hatuoni sehemu Mungu anasema na wale watu, lakini Mungu aliingiza mawazo ndani ya wale watu. Kwa wakati fulani Mungu anaweza kaingiza mawazo ndani yako kwamba mwanangu, fanya kitu fulani, nitakufa, sitaweza, hiyo sehemu ni ngumu sana, hiyo biashara ni ngumu sana. Lakini Mungu amesema. Mungu anaposema maana yake anajua kabisa atakusaidiaje, atakuwezeshaje. Kwa hiyo watu wa Mungu tusiogope kuchukua hatua. Tusipochukua hatua tutatambua kwamba utabaki hapo ulipo au tutabaki hapo tulipo. Na wakati fulani hali yetu inaweza kuwa ngumu, kwa sababu hao wenye ukoma wasingechukua hatua, wao wenyewe wangekufa na njaa. Sio wao tu, na mji mzima ungekufa na njaa. Lakini kwa neno lao, kwa hatua waliochukua, kwa kusikiza mawazo ya Mungu ndani yao, tunaona kwamba wao wameponya, wakala wakashiba, lakini mji mzima umekula ukashiba, wakaendelea kuishi maisha vizuri kabisa. Tukiangalia katika kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6. Hebu tuangalie katika habari ya kushibisha somo letu. Luka ile sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6, maandiko matakatifu yanasema hivi: Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wameosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho cha Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje wasaidie. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Katika habari ya kuchukua hatua, tumeona katika habari ya Elisha na wenye ukoma kwamba wenye ukoma walichukua hatua, wenyewe wakapona na jamii nzima ya Israeli ikapona kwa chakula kile ambacho kilisababishwa na wao kuchukua hatua, lakini hicho kimetokana na neno la Mungu kwa Elisha. Hapa Yesu Kristo anamwambia Petro washushe nyavu wakavue samaki. Kumbuke hawa watu walifanya kazi usiku kucha, hawakupata kitu. Ni mchana. Samaki mara nyingi wanavuliwa usiku kidesturi. Lakini Petro anamwambia tumefanya kazi ya kuchusha usiku kucha tujapata kitu. Yesu akamwambia shusha nyavu. Petro akasema kwa neno lako nitaishusha nyavu. Kwa neno la Mungu linatimiza kile ambacho Mungu amelituma. Kwa Mungu anapotuma, anapoachia neno lake, huwa kuna ujumbe ndani ya ile neno. Kuna kusudi ndani ya ile neno. Neno la Mungu haliji bure, lina kusudi yake, lina mapenzi ya Mungu ndani yake. Kwa Mungu akisema na sisi au akisema nawe jambo lolote lile, ndugu yangu, usisite kufanya. Mungu atalitimiza, litatendeka. Tena hilo jambo litawasaidia. Na ukweli ni kwamba baraka yote ya Mungu huwa si ya kwako peke yako. Wale wenye ukoma tunaona kwamba walifaidika wao na jamii nzima ya Israeli, mji mzima. Lakini tunaona kwamba Petro sio yeye tu, na majirani wale wavuvi na wenyewe usiku kucha kuvua kitu. Lakini waliposhusha nyavu Petro, tunaona kwamba hata majirani zao, wavuvi wenzao, walipata samaki wa kutosha. Kwa wakati fulani Tunakwamisha hata wengine baraka za Mungu, kwa sababu wakati fulani Mungu ametegemea kwamba kupitia sisi wengine wabarikiwe, na ndivyo inavyopaswa iwe, kwamba kupitia sisi watu wa Mungu wengine wanapaswa wabarikiwe. Sasa inakuwaje sisi tunasita kuchukua uamuzi wa Mungu? Mungu akuwezeshe na Mungu atusaidie katika habari ya kuchukua hatua. Tukaombe Mungu akupe ujasiri. Baba, katika jina na kwa damu yako Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema yako. Asante katika habari ya somo hili zuri ambalo umetufundisha katika habari ya kuchukua hatua katika yale mambo uliyosema nasi. Mungu, naomba kamguse msikilizaji huyu na mtazamaji huyu katika habari ya mambo ambayo Mungu umesema naye. Mungu tusamee, turehemu. Ni mara nyingi umesema nasi lakini hatukuchukua hatua yoyote. Mungu tusamee. Mungu tunaomba uendelee kusema nasi na utuwezeshe kwa njia ya Roho Mtakatifu wako tukatende kazi kwa mamlaka na kwa damu yako Yesu Kristo. Amina.